Pengine kukosekana kwa Faisal kumepelekea hayo, kwa sababu na nyota wengine pia walikosekana, kwa sababu watu walikuwa wakizungumza kwamba pengine Faisal Morrison hakuwepo, Morocco alianzia benchi.
Wewe, kumbukumbu zangu zinaniambia mechi ya mwisho kabla Yanga kufungwa walicheza Faisal hakuwepo pia.
Nahisi alitoka.
Alitoka pia na bado washinda. Na Faisal zipo mechi ambazo hajacheza na Yanga wanashinda pia vile vile. Kwa hiyo siamini nitashangaa sana kama ikitokea mashabiki wa Yanga wakaleta excuse ya kwamba unajua kwa sababu Faisal hakuwepo. Na hapana. Hapana kabisa. Zipo ambazo mechi Yanga wanafanya vizuri bila Faisal kuwa uwanjani. Kwa hiyo ni possible kabisa, yani inawezekana. Ikawezekana Faisal angekuwepo, mwingine angekwamba Shaban Juma hakuwepo. Yaani hakutakiwa yani kutafuta tena excuse ya mtu fulani hakuwepo, kwa sababu Yanga ameonyesha aweza kushinda mechi bila hata wachezaji wengi sana wanaomko. Ile ni siku tu ambayo tayari ilibidi tu, na kiukweli kabisa umchukue yule mshabiki wa Yanga ambaye anaongea kweli football kiuhalisia, ile siku Yanga hawakucheza mpira vizuri. Yani hawakucheza mpira vizuri, and then ongezea EF alicheza mpira vizuri. Yani kama EF angecheza katika standard ambayo labda ya michezo mitano sita iliyopita, inawezekana ile mechi ingeisha labda sare au Yanga ingeweza kushinda. Kwa sababu kuna mechi hata hapa katikati kabla Yanga kupoteza, kuna mechi kama mbili tatu hajacheza vizuri lakini ameshinda. Kwa hiyo it was coming, yani ulikuwa unaiona. Mimi nilikuwa naongea na afisa habari wa Yanga Ally Kamwe, hata alikuwa ananiambia kuna mechi hapa nne hapa tulikuwa tunacheza tunashinda, lakini hatukuwa katika ule ubora ule. Yes, kwa hiyo yani ukishakuwa hivyo it was coming, yani ulikuwa unaiona bado hatujapiki. Mbona ni lazima itatokea hivyo, kwa sababu watu wanachojisaulisha wanaocheza mule ni binadamu, sio yani PlayStation. Kwa kuna siku nao watakuwa vibaya. Kuna siku wanakuwa vibaya wanashinda mechi, inabidi useme oh, afadhali. Yaani kuna siku nao huwa wanawakutaga watu wanacheza vibaya, wanawafumua kweli kweli. Kwa nao wamecheza vibaya, afu EF walikuwa vizuri. Kwa hapa sio tena tu mtu aondoe credit kwa EF. Yanga kucheza vibaya ni kitu kimoja. Unahitaji mpinzani sasa atoe adhabu kwa kile kiwango alichokionyesha. Na ndio maana mara nyingi unakuta tena na wenyewe Yanga hawachezi katika kiwango bora na bado anashinda mechi. Na kuna siku Yanga anakutana na timu inacheza vibaya anaiadhibu. Kwa manake kumbe inawezekana hata wenyewe pia wacheza vibaya kuna mtu atakuja kuwaadhibu. Kwa mimi nafikiri tena inawezekana kuna mashabiki wa Yanga wanashukuru hata hiyo mechi wamepoteza na EF. Seriously. Yaani utani wake nafikiri hautodumu sana. Can you imagine labda ile mechi ingekuwa amepoteza na mtani?
Yes, kweli.
Yaani yes, kwa sababu kwanza wajue ilikuwa lazima kupoteza mechi. Kwa sasa hivi baada ya kulalamika, kwanza inabidi hata washukuru mechi yenyewe wamepoteza na EF. Ya imagine ile mechi apoteza na mtani yani. Yaani utani wake ungedumu msimu mzima.
Jobo, tumalize la mwisho hapa kuhusiana na Saido Ntibazonkiza ameondoka Young Africans, lakini amekuwa na mwendelezo mzuri kule Geita Gold. Watu wamekuwa wakizungumza tetesi kwamba huenda akatimkia Simba Sport. Unaiona nafasi ya Saido kwa ubora wake na kile ambacho anakifanya akiwa Geita Gold?
Mimi kwanza sijawahi kuwa na mashaka na kiwango cha Saido. Na mimi naamini Saido katika ligi yetu ya Tanzania bara anacheza timu yoyote. Kucheza timu yoyote kitu kingine. Kikosi cha kwanza. Anacheza kikosi cha kwanza cha timu yoyote. Yoyote ile, yoyote hapa Tanzania bara. Kikosi cha kwanza anacheza. Na atakaa nje akiamua siku ameumia. Lakini kama yuko fit he plays week in week out, atacheza tu. Quality yake ni hali ya juu sana. Hakuna bahati mbaya ya mara tatu. Uwezi ukacheza nchi tatu barani Ulaya kwa bahati mbaya. Unaweza ukacheza moja tukisema, ai pale ujue ilitokea tu dondokea dondokea, ni kama vile kunguru kinyesi chake kumdondokea binadamu. Sio kwamba ana shabaha, muda mwingine imetokea tu, sio kwamba analenga. Lakini mara tatu, yani nchi tatu Ulaya, sio bahati mbaya, uwezi. Na performance yake yani, unajua mchezo wa mpira wa miguu haitakiwi kuapia kusema haki ya Mungu yule anajua yule.
Hataki kuapia.
Si tunaona. Yaani huhitaji kabisa kusema haki ya Mungu yule anajua yule. Tunaona. Na Saido hahitaji yani mtu kuapia kwamba mchezaji anajua. Kila mtu anaona performance yake. Kwa nini yani mtu awe na mashaka? Kwa performance yake inaonekana. Na sasa hivi yani mtu tu aondoe tu unafiki. Siamini kama kuna mshabiki wa Mtibwa, Geita, sijui no, watoe Geita, Mtibwa, Kagera, Simba, Yanga, Azam, EF, wapi wapi ambaye atakafa atasema Saido hajui mpira. Yaani siamini, natamani atokee mshabiki aniambie Saido wa kawaida labda.
Afu nimwambie labda anieleze kwa nini anaona yeye wa kawaida. Of course utakuwa mtazamo wake nitauheshimu, lakini nitatamani nisikie maelezo yake, yani kwa nini anamuona wa kawaida, sio wa kawaida.
Chama lako vipi World Cup ulipo au ndo wale wakina mpira in mpira out?
Sasa mimi World Cup nimeamua timu zangu mimi zitakuwa zile zote ambazo zina wachezaji wa Manchester United. Kwa hiyo yani nitafanya hivyo mpaka kombe linachukua.
Mpaka kombe unachukua.
Shida ni kwamba saizi timu ambazo hazina wachezaji wa Manchester United afu
Zinafanya vizuri.
zinanipa wasiwasi. Kuna Morocco,
Morocco wanafanya vizuri.
alafu hakuna mchezaji wa Manchester United.
Hata Ufaransa pia.
Faransa yupo Varane, Croatia hamna, Hispania hamna.
Hata Ufaransa yupo Varane.
Timu moja ambayo nilikuwa naogopa imetolewa hamna, Ujerumani kulikuwa hamna mchezaji wa Manchester United.
Japo linakupa wasiwasi. Ujerumani. Nao ndo hiyo in out.
Waende zao huko. Lakini kwa Hispania jinsi alivyocheza hanipi mashaka sana, najua safari yake sio ndefu. Kwa uzuri kwa sababu hatua ya 16 bora Morocco anakutana na Hispania. Kwa hawezi kwenda wote. Kwa kuna mmoja itabidi apishe hapo. Kwa atapungua hao. Alafu Croatia anakuwa anakutana na Japani. Japani hakuna mchezaji Japani hakuna mchezaji wa United wala Croatia hakuna mchezaji wa United.
Japani kawafunga vigogo wote.
Kwa kuna mmoja pia atafunga safari ataondoka zao.
Kwa pengine naye ukaunga hapo hapo.
Kwa hiyo timu ambazo hazina wachezaji wa United zitakuwa zimebaki mbili tu pale nafikiri, kwa sababu England atakuwa anacheza na Senegal. Senegal hakuna mchezaji wa United. Kwa hiyo hapa sasa kwa sababu Mwafrika England, no, kwa sababu Mwafrika England itabidi wanisamee.
Tubaki tu na analysis. England
Nitatamani tu atoke kwa sababu ya Uafrika wangu. Najua Senegal kuna sehemu kwa ataenda kukwama.
kweli. Ila tupite tu hii 16 bora twende.
Licha ya kwamba siwapendi Brazil, lakini kwa sababu ndo naona timu ambayo ni imara, alafu kuna wachezaji wa United. Kwa hiyo Brazil, Ufaransa hivi, Ureno, Ureno tutafuta pia kuna mchezaji wa United pale, tutataka pia waendelee na safari.
Tafuta tafuta hapo. Tunaye kijana wetu pale wa United, Ronaldo.
Sasa kwa sababu Ronaldo alishaamua kuondoka United, lakini nitatamani atoe hilo kombe kwa sababu kuna Bruno kwenye kikosi cha Ureno.
Anatuzingua. Bruno yupo.
Kwa mimi kati ya Ronaldo au Messi yoyote akitoa ubingwa nitafurahi kwa sababu hata Argentina pia kuna Lisandro Martinez. Kwa hiyo mimi sijaamua kuchagua timu vingine, labda kungekuwa na Tanzania Taifa Stars.
Yes. Umechagua Man United.
Nimechagua tu Man United.
Jamani, huyu ni George AMBANGILE tukizungumza naye kuhusiana na michezo ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwa upande wa kombe la dunia tunafahamu kila mtu ana timu yake huko. Chama la Ufaransa niko hapa, Jackie Kivoice, Brazil, Zaina Muhammad hapa. Endelea kuitazama Ayoma Media.